27 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Bakari Mbarouk, mbunge wa Tanga mjini, lenye sehemu A, B na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka vipaumbele vitatu ambavyo ndivyo tunavyoviwekea msisitizo wa uwekezaji kwenye sekta ya viwanda. Vipaumbele hivyo ni viwanda vya kusindika mazao ya kilimo ili kuongeza thamani sambamba na kulinda jasho la mkulima. Kipaumbele cha pili ni viwanda vya kutengeneza bidhaa za majumbani kama vyakula, nguo, mafuta ya kula, viatu, samani na kadhalika, na bidhaa tegemezi kwenye sekta ya ujenzi kama sementi, mabati na kadhalika, ili kuharakisha ubora wa maisha na maendeleo. Na kipaumbele cha tatu ni viwanda vinavyoajiri watu wengi kwa ajili ya kuhakikisha ajira kwa vijana. Zao la muhogo ambao ni maarufu kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Lindi, Mtwara na maeneo mengi ya nchi hadi Kigoma, kwa sasa limepewa kipaumbele maalum duniani kutokana na ukweli kwamba muhogo hausindiki kutengeneza unga wa ugali, uji, mkate au biskuti peke yake. Unga wa muhogo siku hizi unatumika kwenye uunganishaji wa chuma, mbao, kutengeneza gundi na matumizi mengine mengi sana. Soko la muhogo Ulaya, Marekani na China ni kubwa sana kwa sasa. China peke yake inahitaji tani milioni 2.5 za muhogo kwa mwaka. Kutokana na ukweli huo, kasi ya ujenzi wa viwanda vya kusindika muhogo ni kubwa. Mwaka huu peke yake, ukiacha viwanda vitano vinavyonunua muhogo wa mkulima kwa sasa, ikiwemo vile kile kilichoko Handeni, viwanda viwili vipya vitakuwa vimefunguliwa kabla ya Juni 2019, kimoja Lindi na kingine Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu bei kubwa ya mitambo kutoka nje, na washauri wawekezaji wa ndani watembelee SIDO na TEMDO kwanza, maana ni taasisi za ndani ambazo miongoni mwa majukumu yake ni kubuni na kutengeneza mitambo na mashine ya kusindika mazao kwa gharama nafuu. Endapo italazimika kuagiza nje ya nchi, italazimu kufuata sheria ya fedha iliyopo au kusubiri mapendekezo yaliyopelekwa kwenye kikosi kazi cha kutathmini mapendekezo ya marekebisho ya kodi yatakayojadiliwa wakati wa kujadili rasimu itakayoletwa na serikali bungeni mwezi Juni 2019.
Mheshimiwa Sonia Magogo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wakulima wengi wa mihogo ni wakulima wadogo wadogo na hawana mitaji na wamehamasishwa na wawekezaji kulima zao hili kwa wingi, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima hawa? Vile vile ningependa kujua serikali ina mpango gani wa kuwasaidia elimu wakulima hawa ili waweze kuzalisha zao hili kwa wingi na kwa kiwango kinachohitajika. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sonia Magogo kama ifuatavyo. Swali la kwanza kwamba wakulima wengi ni wakulima wadogo, hawana mitaji. Kwa kweli hilo sio kwenye sekta ya kilimo cha muhogo peke yake, bali wakulima wetu wa Tanzania wengi hasa wadogo wadogo wanalima kilimo cha kawaida, kilimo cha kutegemea mvua. Jambo la muhimu zaidi ni pale alipouliza katika sehemu ya pili ya swali lake kuhusu elimu. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi, kwa sababu elimu itahusu kilimo bora cha muhogo, itahusu utafiti, itahusu kutumia mbegu bora. Kwa hiyo tunashirikiana kwa karibu sana mapacha sisi Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda kuhakikisha kwamba mkulima anaongeza uzalishaji kutokana na ile elimu atakayoipata kutoka kwa maafisa ugani walio kwenye kata na vijiji. Hilo ndio jambo la msingi sana, na Waziri wa Kilimo ameshaagiza maafisa kilimo wote nchini, wale ambao hawajajua vizuri mazao fulani fulani kwenye maeneo yao, wanatakiwa wapatie mafunzo wao wenyewe kwanza kabla hawajaenda kuwapatia wakulima. Asante sana.
Mheshimiwa Yusuf, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kupata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, pamoja na jitihada za serikali kuona inainua kilimo hichi au zao hili la muhogo ambalo ni tegemeo kubwa hususan kwa watu wa mikoa ya kanda ya mashariki, lakini zao la muhogo linakabiliwa na magonjwa ya cassava mealbugs. Je, nini kauli ya serikali kukabiliana na wadudu hawa ambao wanaathiri sana zao la muhogo ambalo linawarudisha nyuma wakulima wanaolima zao hili?
Mheshimiwa Yusuf, hilo ni swali la wizara nyingine, ndio maana waziri naona anageuka nyuma kuona waziri wa kilimo yuko wapi amsaidie kujibu. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Yusufu kama ifuatavyo. Alichokisema ni kweli kabisa, na haya masuala ya magonjwa ya mazao sio yao kwenye kilimo cha muhogo peke yake, bali mazao mengi yanakaribiwa yamekuwa yakiathiriwa sana na magonjwa na wadudu. Waziri wa Kilimo ameshatoa msisitizo na ametoa maagizo kwamba viuatilifu ambavyo ni feki visitumike kwenye mazao, na yoyote ambaye atakamatwa anauza au anampatia mkulima viuatilifu feki ambavyo havisaidii kupambana na magonjwa na wadudu atachukuliwa hatua kali na serikali. Kwa hiyo ni elimu mojawapo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua za makusudi kabisa na kupitia vituo vya utafiti kikiwemo kituo cha utafiti cha Naliendele na kituo cha utafiti ambacho kiko chini ya Wizara ya Kilimo cha pale Dar es Salaam, wamefanya utafiti mzuri wa mbegu ambayo inahimili magonjwa kama hayo. Kwa hiyo msisitizo ni kutumia mbegu ambazo zinahimili matatizo hayo.
Mheshimiwa Justin Monko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo walilonalo wananchi wa Tanga linafanana sana na tatizo walilonalo wananchi wa mkoa wa Singida. Jimbo la Singida Kaskazini na mkoa wa Singida kwa ujumla ni wakulima wakubwa sana wa vitunguu pamoja na alizeti. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi tunavyozungumza kitunguu sasa hivi soko la kitunguu gunia moja linauzwa kati ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 40,000 badala ya shilingi 80,000 mpaka 120,000 ilipokuwa katika msimu wa mwaka uliopita. Je, serikali iko tayari kuingilia kati swala hili na kuwanusuru wananchi ambao wanaendelea kupata hasara kutokana na kazi kubwa waliofanya? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Monko kama ifuatavyo. Ni kweli alichokisema. Kwanza tunatoa tahadhari kwa Watanzania, wakulima pamoja na wafanyabiashara. Liko tatizo hapa nchini ambayo ni kubwa, wanakuja katika vijiji watu kununua, wengine wananunua kwenye mashamba bila kufuata utaratibu. Hilo tunashirikiana na Wizara ya Kilimo na tunashirikiana na shirika letu la vipimo kuhakikisha kwamba utaratibu wa kisheria unafuatwa. Lakini hao watu ambao wamekuwa wananunua halafu wanasafirisha nje ya nchi bila kuwa na vifungashio vinavyokubalika kisheria, hao wanakiuka sheria na kwa kweli itabidi tuchukue hatua kali. Kuhusu kuingilia kati kuhusu bei, ninamwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutaingilia kati na tutatoa maagizo kuanzia leo kwa maandishi.